Yaani kwa namna unavyomfahamu kijana wako nyumbani au binti yako, umeshajifunza maisha yake na unafahamu namna alivyokuwa. Kwa hiyo ghafla unafahamu ama unakuja kugundua ya kwamba haya anayofanya hayafanani na ubora wa akili aliyokuwa nayo, haupatani na ufahamu ulioko ndani yake. Kwa hiyo utagundua ya kwamba pengine ni ufahamu umetiwa giza, ama akili imeharibiwa mahali, ama kuna namna adui amepenyeza vya kwake kwenye ufahamu, maanake amemwondolea akili iliyo bora, na kuna namna ameweka akili nyingine ambayo italeta maamuzi hasi kwenye maisha. Kila namna atakavyoamua, utagundua ya kwamba haya sio maamuzi ya fulani, huyu aliyezungumza sio fulani. Na kuna mtu unaweza ukakuta anakushambulia tu hata kwa maneno, lakini ghafla unaweza ukamwambia sio wewe. Bwana asifiwe. Wangapi tumewaambia namna? Yaani anazungumza, au anamwambia anayezungumza sio wewe. Si kwamba sio yeye, inawezekana ni yeye, lakini sio akili yake. Au unaweza kusema ngoja nikupe muda ili upate akili yako, tukutane ukiwa na ufahamu wako, tukutane ukiwa na akili yako, kwa sababu ninajua anayezungumza hapa sio wewe. Bwana asifiwe. Na kuna mzee mmoja siku moja anaulizwa mko wangapi, anasema tuko wengi. Yaani anayeongea hapa sasa sio yeye, maanake kuna watu wengi wanazungumza. Kwa nini? Ni kwa sababu alishaharibu ufahamu wake kwa pombe. Maanake alifika mahali akanywa, alafu wakati anaenda nyumbani ana tabia ya kuropoka ropoka tu njiani na kuzungumza. Alafu kesho ukimuuliza ilikuwaje jana kwa namna ninavyokufahamu, kwa sababu jana sio wewe, anamwambia ni kweli sikuwa mimi, tulikuwa wengi kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema lazima tufike mahali pa kuziombea akili zetu na fahamu zetu, na katika kuziombea itafika mahali ambapo zikipona mahali pale ambapo ziliugua, pale ambapo zilipata shida, pale ambapo zilitiwa giza, nuru ikiingia tena, utaona namna ya kuamua, utaona namna ya kufikiri ikibadilika badilika kutoka mahali ambapo tulikwama kwenda kwenye kiwango cha hatua zingine zilizo bora zaidi. Haleluya! Kwa hiyo huo ndio mpango. Sasa tunapoambiwa adui ametutendea kwa akili, alafu mbele hapa tunakutana na kitu hichi ambacho Timotheo anaambiwa ya kwamba wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego ambayo Ibilisi ameiweka. Hakuna mtego wowote unaotegwa, hata yaani ungeamua kutega mwenyewe. Unatega njiwa, tuliwahi kutega zamani, bahati mbaya sana sikuwahi kushika njiwa hata, yaani kwa mitego yangu sijawahi. Lakini kuna kaka yangu alikuwa akienda tu hapo shamba, yaani akirudi nyumbani unasikia njiwa anapiga piga mabawa namna hii, anaenda kuchukua. Yaani sikuwahi kufanikiwa kufanya hiyo. Tulitega lakini hatukufanikiwa, ila yeye alikuwa akiweka mtego lazima akachukue, na hakai nusu saa. Kuna namna alikuwa na akili ya kuweka mitego. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi kumwekea njiwa, hata njiwa huwezi kumwekea tu mtego na hujaweka vitu vinavyomshawishi, alafu akaja akapita akaenda kwenye mtego. Haijawahi kutokea. Hujawahi kutega mnyama yoyote na ukaacha njia zingine za kupita zikawa wazi, akaja tu akajileta kwenye mtego. Lazima umtengenezee mazingira ya kuhakikisha ya kwamba akija lazima alenge direct kwenda kwenye mtego ulioweka. Kwa hiyo akili. Kadhalika, Ibilisi ametuwekea mitego kwenye maisha tuliyo nayo. Kuna mitego tumewekewa na tunapoitazama hatuoni kama ni mtego, tunaona kama ni kawaida ya maisha kuwa hivyo ilivyo. Tunaona kama haya yaliyokuja ni mpango fulani, lakini kumbe kuna mtego umewekwa ili tuingie. Kuna kamtego kamewekwa ili huyu aliyeokoka aingie hapo, lakini kuna kamtego kamewekwa ili mwenye akili aingie kwenye huo mtego, kwa sababu kama ungeachwa wazi bila maarifa, kila mtu angeweza kujua ya kwamba huu ni mtego. Lakini tunaambiwa Ibilisi ametuwekea mtego kwa akili, lakini hakuweka kwanza mtego, ameweka mtego baada ya kushughulika na fahamu zetu. Yaani ameiba fahamu, Na ghafla anatuwekea mitego. Kwa hiyo Paulo aliona jambo la namna hii, alafu anasema wapate tena fahamu zao, wakiisha kuzipata waone namna ya kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuyafanya mapenzi yake. Maanake ili ufanye kile shetani anataka, ili upate namna ya kueneza chuki kama balozi wa shetani, ili upate namna ya kwenda kwenye njia za upotevu, ili upate namna ya umbea, ili upate namna ya kuwa ulivyo, kwa namna ya tabia ambayo unaijua ya kwamba hii si ya Mungu aliye hai. Ni lazima ufahamu uondolewe ama upunguzwe ama uharibiwe ama unajisiwe ama upofushwe ama utiwe giza, kwa sababu unapotiwa giza, namna ya maamuzi, namna ya fikra inapotea kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaishi maisha yanayotokea mbele yako, kile ndicho utakachoishi. Utaamua kulingana na mazingira yaliyopo. Akija mtu wa namna hii, twende; akija huyu, twende. Nguvu ya maamuzi inapungua. Kwa hiyo ghafla unajikuta unayafanya mapenzi ya adui, mapenzi ya Ibilisi pasipo kujua. Unatembea na hasira zaidi ya saa 12, na Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi, ili usimpe Ibilisi nafasi. Tunampa nafasi kwa sababu hatujagundua hasira tulionayo ndani ni mitego tumewekewa ili tupoteze cha Mungu ndani yetu. Kwa kuwa unapokaa na hasira na uchungu ndani yako zaidi ya jua kuchwa, ghafla utagundua kitu cha namna hiyo ya kwamba dhambi imeanza kufanya kazi, na dhambi inapofanya kazi ndani ya mtu tayari mauti inaanza kuoperate, kwa sababu msingi wa dhambi ni mauti na msingi wa mauti ni dhambi. Hakuna mauti duniani kama hakuna dhambi. Kilicholeta dhambi duniani, kilicholeta mauti duniani ni dhambi. Bila dhambi hakuna mauti. Kwa hiyo utagundua adui anaweza kushughulika na ufahamu wa mtu, kupofusha fikra, kupofusha namna ya kutazama mambo katika njia iliyo sawasawa, katika njia positive, akaweka kuona mabaya peke yake. Na tuko watu wa namna hiyo, na hatujagundua kama ni adui anatutendea kwa akili, kwa kuwa Kutoka 1:10 anasema na tuwatendee kwa akili, na tuwatendee kwa akili, tuzuie kuongezeka kwao. Kwa hiyo utakuja kugundua ukijipiga picha kwenye maisha ya familia, utakuja kugundua kwamba migogoro iliyoko ni kwa ajili ya kupofusha fikra za watu, lakini kuwaondoa watu kwenye mikakati ya kuongezeka kwao, aidha kiuchumi au kielimu au kwenye mazingira ambayo Mungu amekusudia kuona wakiongezeka. Kwa hiyo shetani kazi yake anaweza kuja akanyunyiza kaugomvi jioni. Kwa nini? Kwa sababu anajua wakipatana kuna nguvu ya baraka ndani yao. Kwa kuwa Zaburi ya 133.